Raila Odinga, hii demokrasi mnaona mnapewa hiyo pesa shilingi 2 kutufungia. Kama sio Raila Odinga hatungekuwa tunaongea. Wale vijana ambao wako kwa mstari wa mbele kupinga sauti yetu Jacaranda, mimi nataka niwaambie, si lazima, narudia, sio lazima tutoe sauti yetu kupitia hiyo Jacaranda. Tunaweza toa sauti kupitia kwenda town, unatoa sauti inasikika. Naweza enda Western nitoe sauti isikike. Naweza enda Mombasa nitoe sauti isikike. Naweza enda Mandera nitoe sauti isikike. Naweza enda Kilifi nitoe sauti isikike. Hii mambo ya kututisha hiyo ilipitwa na wakati. Ati sisi tusiongee kwa sababu tuko na msimamo, kwa sababu tumejaribiwa kununuliwa, tumekataa. Sasa mmepewa pesa kufungia sauti yetu isisikike Kenya mzima. Nika hapa kama Nuru Okanga kuaddress hiyo kitu, na ninaambia vijana wa Jacaranda bila uoga. Mnajifanyanga ati nyinyi masaje ndatamu, mnajua kupiga mtu. Come and beat me. Kuja unipige. Nyinyi mnajifanya masaje ndatamu wa Jacaranda, mtu akiongea mnaanza kumtafuta. Njoo unitafute unipige, tupatane na wewe. Tutakimbizana kisheria. Mimi siwezi ogopa mtu. Siwezi ogopa mtu. Siwezi. Kama napigana na deep state, sambuse mtu wa Jacaranda. Mimi napigana na deep state. Siko tayari kupigana na mlala hoi mwenye anakula nyasi kwa siku moja ndiye anakula chakula alale. Siko tayari kupigana na mtu kama mimi.
Waling'oa mtu meno.
Maskini kama mimi. Mnapiga watu mnang'oa meno kwa sababu ya siasa ya Jacaranda. Ati nyinyi masaje ndio tamu. Na yule mtu alipiga mtu akang'oa meno, ndio utajua hii Kenya ni kubwa kuliko wewe. Umetumika. But jua ukishatumika kuna baadhi ya matokeo inakuja. Si umemng'oa meno, wewe unajua kupigana. Ngoja sheria utapigana nayo. Hatuwezi kaa kwa bunge yenye haina amani. Ati ukiongea mtu anatoka huko na kifua. Mimi ni Sergeant Atamu. Utakuja kusema hiyo Sergeant Atamu ulipewa na nani? Na nani amekupea barua? Mambo ya kutishana tuachane nayo. Mimi yule mtu anaweza nitisha nisikie ni Raila Odinga peke yake. Raila Odinga akiniambia lala chini kwa mafi kwa sewage nitalala. Raila Odinga akiniambia nitairiwe mara mbili nitatairiwa peke yake. Hii takataka zingine hizi msisimame mbele yangu. Mimi ni mwanaume na nusu. Nilitairiwa saa 2 na kisu ya kukata mboga. Usinione hii Jacaranda ukafikiria hata kama sijasoma niko na wisdom, natumia wisdom. Na uongozi si masomo, uongozi ni wisdom. Ile wisdom niko nayo hata hakuna mtu ako nayo pale Jacaranda. Niko na wisdom ya kutosha. Mtu anakunywa strungi kama mimi. Akuli lanji, mimi sikuli lanji. Umepewa shilingi 100 atukuje upigane na mimi. Na Wakenya wanakufa njaa. Mimi nataka niambie Kenya mzima, bunge la mwananchi Jacaranda, na niongee hii kitu na muiweke kila mtu asikie. Muweke kila mtu asikie ya kwamba bunge la mwananchi Jacaranda kwa nini haisikiki? Kuna vijana wamelipwa pesa kugandamiza mimi na Omosh nao. Juu sisi ndio tumesimamia ukweli Jacaranda. Na hiyo ukweli ndio watu wa Kenya Kwanza hawataki kuona. But mimi najua, najitambua. Kuna bunge Mlolongo, kuna bunge AL, kuna bunge Nakuru, kuna bunge Mombasa, kuna bunge Western, kuna bunge Trans Nzoia, kuna bunge Busia, kuna bunge Kenya mzima. Tunaweza kuwa tunajipanga, tunaenda huko, tunatoa sauti zetu. Kama Jacaranda vijana wameamua kupewa shilingi 10 ili wagandamize nyota zetu, haitawezekana. Nitabaki na msimamo, nitabaki kutetea Wakenya.